Kama kungewezekana, kama nchi ingekuwa na uwezo ya kutosha, wangesema kila mtu dawa ya corona ni sijui ati wanasema ati ni painkiller, ni antibiotic, sijui nini. Wangesema tununue wote across. Alafu Friday wafunge mabaa yote hii na kila kitu na waseme kila mtu wameze dawa hiyo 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 Friday. Friday, Saturday, Monday. Alafu sasa ikuwa across hiyo hatutasambaza tena. Lakini kwa sababu mimi najua ile utapeli inaendelea, hata ile pesa tulipewa ile msaada. Najua sasa wakiulizwa hesabu hata tuambia. Kwa sababu ya utapeli ya Kenya, sisi tuombe Mungu. Maskini atabaki kuwa maskini Kenya hii. Tajiri watazidi ku build their empires. Kwa sababu wale watu wanafanya saa hii biashara katika janga la corona, na wale watu wanafanya wanapewa tenders kwa hii corona ni watoto wa matajiri tu wale wale, ni ile nyumba moja tu tatu ile mnajuanga ile, hawa ndio wanafanya hiyo biashara saa hii. So inamaanisha wajali wa Kenya wengine. So wasituambie leo maneno ya lockdown. Lockdown, kama mnaweka lockdown, muhakikishe ya kwamba mtaweka pesa ya wananchi kukula. Kama mtaweka lockdown, kama rais leo ataamua maneno ya lockdown, atafute namna na ajue Kenya hii tuko na zaidi ya watu milioni 50. Watu wangapi wanafaa kupewa chakula? Kwa sababu mtu wa Kibera, mtu wa Langas, mtu wa wale vitongoji ile ndogo ndogo, wale wanatafuta riziki ya kila siku, hawana namna. Mkiweka lockdown nchi, mweke lockdown nchi na mjue ya kwamba pia msisahau kuna maskini, kwa sababu mimi najua nyinyi hamjui kuna watu wanaitwa maskini Kenya hii. Kuna maskini wenye hawana chakula. Mweke lockdown na mlete chakula. Sio namna hiyo?